Sasa mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa namzungumzia Said Mtanda amepita kwenye shindano hili la Samia Challenge mwaka 2024 kama mgeni rasmi, lakini pia na yeye pia akashiriki pale kama mshiriki namba moja kabisa kutokana na experience yake ambayo yuko nayo kwenye uongozi. Hii ndio miradi ambayo ameitoa, imetekelezwa kabisa na serikali ya awamu ya sita. So ndani ya miaka 3 hii hapa, hii ndio miradi ambayo ametupa Said Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Msikilize.
Tunachangia kwa asilimia 3.7, kwa asilimia 7.1, na mkoa wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam unaochangia pato la taifa kwa asilimia 17. Serikali ya Rais Samia inafanya miradi michache mikubwa ifuatayo. Kwanza, tuna ndani ya Ziwa Victoria tuna upanuzi wa bandari. Tuna bandari ya sasa inaitwa bandari ya Kusini. Sasa serikali imeweka fedha shilingi bilioni 18 kupanua bandari hii kwa upande wa kaskazini, itaitwa bandari ya kaskazini, na ujenzi unaendelea. Mradi wa pili ni kuimarisha meli ya MV Mwanza. Meli ya MV Mwanza sasa ujenzi wake imefikia asilimia 93, ina thamani ya shilingi bilioni 123. Sasa hivi meli ya MV Mwanza imeanza majaribio, itakuwa inakwenda Kenya, itakuwa inakwenda Uganda, inakwenda Bukoba. Kwa hiyo abiria, mizigo na shughuli za kibiashara zitaongezeka ndani ya Ziwa Victoria. Mradi wa pili unafanyika ndani ya Ziwa Victoria ni mradi unaoitwa mradi wa usalama na mawasiliano ndani ya Ziwa Victoria. Mradi huu una thamani ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 5.
Kutokana na namba kubwa imehudhuria hapa ni vijana, so ameamua aseme nao, na moja kati ya usia wake aliotoa ni kuhusiana na swala zima la maadili. Vijana waache mambo ya kikubwa, lakini pia watoto wa kike waache kutumika. Vijana wa kiume pia tutulie, tuachane na masuala ya ulevi, uvutaji wa bangi na vitu kama hivyo. Nisiwe na mambo mengi sana ya kuzungumza kwa sababu mkuu wa mkoa mwenyewe alipata wasaa wa kuzungumza. Tumsikilize.
Watoto wa kike, msikubali kutumika. Kama Rais Samia angekuwa na shortcut naye katika maisha, angekubali kutumika, leo asingekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eleweni na tambueni thamani yenu. Wekeni jitihada katika jambo mnalolifanya. Kama ni mjasiriamali, weka nguvu yako na akili yako kwenye ujasiriamali. Mungu atakujalia, atakuwezesha, utakuwa mjasiriamali, utakuwa kiongozi wa ujasiriamali, utakuja kuwa mtu mfanyabiashara mkubwa, kwa sababu kwenye nia pana njia. Lakini ukisema mimi ni mrembo, kila anayekuja mbele yako na wewe ni halali yako, maisha yatakuwa mafupi sana. Na katika jambo ambalo nikikutana na vijana napenda kuwahusia ni umuhimu wa kutunza afya zao. Hakuna maendeleo bila afya bora. Hakuna mafanikio bila kuwa na afya. Hauwezi kutekeleza na kutimiza ndoto zako za maisha kama afya haiko sawa sawa. Jamani, uongo kweli? Lakini pia afya ikishayumba, utatumia muda mwingi, fedha nyingi kushughulika na afya na wala sio kujenga uchumi wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujali afya zetu, tufanye mazoezi, tujiepushe na vitu ambavyo vinaweza kuharibu afya zetu: uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, ngono zisizo za lazima. Na mimi sijawahi kusikia kuna mtu kafa kisa hajashiriki mapenzi. Sijui kama mtu huyu yupo. Lakini Shabani Robert nafikiri kwenye kitabu kinaitwa Diwani ya Mloka kuna shairi linasema, jembe likilima ukumbini hukongoka. Kila jambo na wakati wake na kila jambo na mahala pake. Wewe umetoka na jembe unakuja kulima humu kwenye ukumbi.
Hilo jembe litalima huko. Kwa hiyo kila jambo na mahala pake, kila jambo na wakati wake. Usitake kufaidi ya wakubwa kwenye umri wako, subiri nawe uwe mkubwa, utayafaidi sana. Ya wakubwa waachieni, wakati ukifika na wewe utafaidi ya wakubwa. Ukianza kufaidi ya wakubwa kwenye umri mdogo, hutofikia umri wa wakubwa. Mbona mmenyamaza? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo.